Kama kawaida, leo niko na Mwamba hapa. Mwamba anajitegemea. Tuenda kuongea vitu gani? Stori za kawaida tu ambazo naamini hata wewe mwenyewe unaweza ukazipenda, hasa kwa wewe ambaye unapenda kuja Canada. Canada ni nchi moja poa sana, imetupa fursa nyingi, lakini Canada ina undani wake, sio unayoiona kwenye TV kwamba Canada hii hapa bwana, ukifika kule utakuta hela zimepangwa tu barabarani zinakusubiri tu kwamba bwana fursa zipo kila kona. Hapana, lazima pia na wewe kama wewe lazima uwe na akili ya kujiongeza. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Jitambulishe kwa wadau.
Mimi naitwa Eric Njuyu, ni Mtanzania ambaye anaishi Canada. Ya, na almost mwaka mmoja na niko na ndugu yangu Eli. Tunapambana kwenye namna moja namna nyingine kufanikiwa, na obvious tutafanikiwa tu.
Lazima.
Na hilo halishindikani.
Mungu pamoja nasi.
Yeah.
Maombi, wazazi wetu wanatuombea, ndugu zetu tunawasaidia huko nyumbani, kwani tusifanikiwe?
Yeah, kweli.
Lazima tutoboe. Bwana Eric, unaingia lini?
Mimi niingia mwaka jana.
Mwaka jana hiyo.
Mwaka jana mwezi wa 6 mwanzoni tu hivi.
Ndio.
Nimeland hapa Canada. Yeah.
Kipindi kile ndio yani kuna majanga majanga mengi.
Yani tulishuka kwanza, tulikuwa ni watu wengi.
Ndege imejaa weusi tu.
Tulishuka, si unajua tumeshuka na Fuso, unajua Ethiopia.
Dadeki.
Kwa hiyo tulishuka karibia ndege nzima tumejaa Tanzania, tulikuwa wachache na Wakenya ni wengi na Waganda.
Somba somba hiyo.
Yeah, tukashuka pale. Kwa almost karibia airport nzima tulikuwa tumeijaza sisi. Zaidi ya watu 200 na.
Eh bwana.
Yeah.
Na katika ndege ile nzima wote pale paka kuwa cleared na nini kutoka airport ichukua masaa mangapi?
Process ni ndefu kwa sababu tulishuka asubuhi na tuliposhuka asubuhi tulikuta kuna mandege mengine nayo yalikuwa yameingia alfajiri.
Ndio.
Si tuliland saa 1 pale. Kwa hiyo kulikuwa kuna KLM, kuna Air Korea, kuna ndege tofauti tofauti nyingi.
Ndio.
Kwa zote ni international. Kwa watu walikuwa ni wengi na ni foleni ni mbili tu.
Ndio.
Kwa hiyo foleni ilikuwa kubwa. Almost mimi ilichukua karibia siku nzima mpaka natoka.
Ujala hujafanyaje?
Sijala sijafanyaje. Na airport huwezi kununua kitu ndani kwa sababu keki tu yenyewe unaweza kaambiwa bwana dola za Canada 12.
Huwezi. Sasa masiara hiyo elfu ishirini na ngapi ya bongo keki tu hapo. Hapo hujanywa.
Umeona?
Yana huku maisha huku life expensive sana.
Sana.
So ndio pale airport papo. Huna kukupokea, huna anayekusubiria nje kudadeki.
Yeah, hiyo ndo changamoto ya kwanza.
Na kila mtu nadhani ana face hiyo.
Yeah, hiyo changamoto ya kwanza. Unajua uzuri tunaweza kujitegemea.
Ndio.
Unajua, yani tunaweza kusema tulivyolelewa, tulivyokulia katika mazingira ambayo tunaweza kuwa wenyewe kujitegemea. Hatutegemei mtu atusaidie.
Ndio.
So changamoto moja ambayo mimi naweza kuambia mtu yoyote anayekuja, yani unapofika pale kwanza usitegemee mtu kwamba eti mimi namjua Eli, nikifika tu Eli mimi atakuwa airport nje.
Watu wanazima simu.
Hata anakusubiri.
Watu wanazima simu.
Kwa hiyo unakuta sometimes wewe unashuka asubuhi, mwenzio asubuhi ndio yuko mzigoni. Na huku kazi unajua usipoenda umekosa hela.
Mwingine kafanya kazi usiku shift, wewe ndio unashuka Pearson, unataka aende akufuate tena afu akurudishe hapa. Afu pia watu wajifunze na Kiingereza.
Yeah.
Mtu ukija si at least uwe hata na Kiingereza kidogo, yani cha kusalimia watu, how are you nini, yes, my name is this and this, I'm hungry, I want to eat something.
Cha kujielezea kidogo.
Sasa mtu anakuja mwanangu, mtu anakuja, mtu anatua pale Pearson, yeye alichonacho ni visa tu, ana hata pocket money brother.
Inakuwaga ngumu.
Mtu anakuja dola 20 tu mfukoni,
Afu baadaye analaumu.
baadaye analaumu.
Yeah, hiyo ngumu.
Sasa hii nadhani watu pia badilikeni. Ukijua unaenda umeshapata sticker hiyo hapo, visa imekubali. Cha kwanza unachotakiwa kuwaza, fanya research unapoenda.
Kweli.
Cha pili, save money.
Yeah.
Sio unavamia tu unaingia, kwa sababu sisi tumejifunza, kwa sababu mimi nimeingia hapa nilikuwa na dola 120. Mimi nimeingilia Montreal.
Okay.
Naingia Montreal pale, nimekaa Montreal siku 3, hapaeleweki. Nikaona ngoja nije zangu Toronto.
Yeah.
Na kuja Toronto, mshikaji ambaye takiwa nipokee hapo Toronto kanizimia simu. Nafika Union Station pale, simu mteja. Sasa pale mimi nilikuwa sina line, nilicho nacho ni nategemea wifi tu.
Yeah, kwa sababu wifi zipo kila sehemu.
Wifi zipo kila sehemu. Hata basi tulokuja nalo lilikuwa lina wifi. Kwa hiyo nika jamaa tunawasiliana, bwana niko sehemu fulani, niko sehemu fulani, ila mshenzi wewe popote ulipo, nilitoboa.
Yeah.
Nilitoboa, nikao ukijua tulitoboa. Watamzimiaje mtu simu?
Huwezi. Sure.
Unaona?
Unajua hiyo kitu ambayo mimi naweza kuzungumzia ambayo Watanzania wengi wanayo.
Ndio.
Ni bora umwambie mtu tangu anatoka nyumbani, mimi mwanangu mimi siwezi.
Sitaweza.
Wewe ukija utajua mwenyewe, ila utapoingia tutakutana mtaani. Lakini sio kumwambia mtu kwamba bwana mimi nakusubiria.
Au ukifika mimi nitakupokea, alafu mtu anashuka anakutegemea wewe kwa sababu hizi nchi
Mtu anakupa matumaini, unatoka nyumbani unajua na sehemu ya kufikia nini. Na I think na hicho ndio kinachofanya watu hata wasijipange vizuri.
Ya kweli.
Ukuta mtu anakuja tu, mwana ananisubiri. Unafika sehemu mwana hapatikani. Nafika pale Union Station mwanangu simu haipatikani. Sembuse jamaa alizima data tu tap.
Ya, kamaliza.
Kamaliza.
Imeisha hiyo.
Nikakaa pale siku hizi.
Na Union pagumu mpaka leo unaenda wapi? Kwa sababu pale Union unajua ni movement za watu wanapita tu.
Wafaransa kila mtu
Wa nini? Kwa sababu ndo center unajua pale ndo center tu.
Hapa kuna ile mizigo nafikiri wewe homeless sasa. Kila mtu anakukwepa hataki kuongea nawe.
Hataki kusikiliza na hizi kwanza utamwomba labda vitu.
Nimefika saa 4 usiku, nafika pale jamaa piga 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 inafanya tu call, nikajua tayari. Nikasema hapa cha kufanya nikitoka nje ya Union Station hapa imekula kwangu. Nikamwambia nilale pale pale. Mlinzi akaja kuniamsha usiku, security. "Excuse me, you cannot sleep here." Nikamwambia mtu ananifuata, anamalizia shift ya usiku ananifuata. Nika bye bye time. Alivyokuja mara ya pili nikaonyesha kwa jao. Nikaama chaka lingine. Huko nako security mwingine anizoee. Ikaenda akanifuata mara saa 8 sijui kanifuata, "You're not supposed to sleep here." Nikamwambia kuna mwingine, kuna rafiki yangu anakuja kunifuata yuko night ya usiku. Alivyonifuata asubuhi saa 11 anasema kusha kucha sasa hivi. Nikaanza kutoka nje kuzurura zurura hapo, magari magari mabasi yanatembea manini manini, naangukia line 1. Line 1 inakuja mpaka Osgoode pale. Google Google nini wakwambia bado kuna sehemu inaitwa Peter Street.
Peter Street.
Ukimkuta mbongo yuko hapa hajui Peter Street.
Uongo.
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 Uongo au basi kama hivi sivyo huyo wakishua kwao.
Na Ossington ni kitu ambacho kila mtu anakijua. Kila mbongo ambaye kashasota hivi kimtaani, yaani ukimwambia Ossington anakwambia si kuna kutokea East na
Osgood, Osgood line 1 ukija na Spadina, ukija na line 2 unashukia kule Spadina, unashukia street car mpaka Queen, panaitwaje Queen Street pale. Unatembea kidogo Peter Street hii hapa.
Peter Street hapo ya.
Unajua unaushiji usipajue Peter Street. Pametulea pale.
Sana.
Kipindi kile watu tunakaa pale, watu tunalala nje tu kudada deki. Wana watu wanatupita hatuelewi, utafikia ni hatuna ndugu kudada deki.
Lakini si umetoboa.
Tumetoboa, tumetoboa. Mliotushika mkono tulivyokuja Canada, asanteni, Mungu awabariki.
Sana sana.
Na nyinyi mliotunyanyapaa tulivyofika hapa, na nyinyi kafieni mbele. Simple as that.
Tupo tunapambana nao.
Ndugu, unajua ndugu ni nini Aliki? Ndugu ni wale ambao watakushika mkono.
Kweli.
Undugu sasa hivi sio damu. Undugu sasa hivi sio damu, undugu sasa hivi ni kushikana mikono. Bwana Eliki, tumekutana. Shida yetu ni hii hapa. Mimi naweza nikakupush hivi, wewe ni push hivi, maisha yanaendelea. Sasa huku Bongo unakuta, na ndio maana Bongo hatutoboi. Kwa sababu kila mtu anawaza kuwa peke yake peke yake tu. Angalia Wakenya walivyo. Angalia Waganda walivyo.
Yeah, kweli.
Angalia Wahindi walivyo. Kila sekta wapo, kwenye maisha wapo, Tim Hortons wapo, kwa sababu wale watu lao ni hili Lao ni moja.
moja. Unajua kama Wahindi heli, unajua hadi wana association hapa ipo.
Unaona sasa?
Kwamba wote wanajuana kwamba tumekuja tupo wangapi, yani huyu anakaa sehemu fulani, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Lakini sasa mbongo kwanza unaweza kukutana naye mjini kama kipindi kile wakati tulipopita street, kuna wabongo wengine unajua walikuwa wanapita wanafanya hizi Uber Eats na baskeli. Unakuta mtu akikuta mnaongea Kiswahili anawakaushieni. Lakini kuna mtu mwingine anawatonya, oya, huyu Mtanzania mbona mwenzenu simuulize awasaidie.
Lakini wewe ukikutana na mbongo utamjua?
Kumjua sio rahisi.
Kwa sababu kuna hao ambao wakija huku wanajifanya wazungu.
Washabadilisha na majina. Yeah. Kweli wengi wapo uyoyo mwingi yani.
Yo too much. Ni Kiingereza chenyewe hajui.
Makapelo kibao nini yani ile Ila mwisho wa siku Mungu anaumbuaga kwa sababu tunakuwa na jumuiya zile za kukutana.
Ze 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 ze.
Mnakutana kwenye party, anakuja afu bwana huyu si nilimuona siku fulani huyu.
Wabongo sisi tukoje sometime. Lakini hiyo iwe fundisho kwamba tunahitaji umoja.
Sana.
Tunahitaji umoja. Tuko Peter Street pale siku ya kwanza, ya pili ikifika gari usiku tunajifunika, mimi nilikuwa najifunika na yale manini yale, kuna yale madude ya nylon yale ya dustbin yale. Ikifika usiku yale tunaweka miguuni hivi, unajifunga hivi miguu afu juu unajishindilia makoti kudadeki. Ukikaa pale unawaza usiku unasema hivi nimefanya maamuzi sahihi ama mimi nishakujiuliza hilo swali nikasema kwani nyumbani nimeacha nini?
Kweli kweli, kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka wakati tupo pale karibia watu wengi especially wadada walikuwa wanalaumu kwamba mimi ikifika asubuhi narudi airport nawaambia tu wanigee nini niondoke.
Kila mtu anapita Peter Street lazima uwe na hilo wazo.
Yeah, kila mtu anawaza kwamba mimi nitarudi nyumbani, nitarudi nyumbani.
Lazima uwe na hilo wazo. Lazima nirudi nyumbani, lakini unarudi nyumbani unarudije?
Eli ukishaangalia gharama waliotumia, mazingira waliokuwepo, maisha ambayo unayaona. Unajua uzuri wa wenzetu huku, Kitu kimoja ambacho wanakiogopa ni depression. Kwa hiyo watapokukuta upo katika hali yoyote ambayo labda ya mtaani, labda una hiki, wanajaribu kukuokoa usiwe nayo.
Ndio.
Sasa zile counseling ambazo tulikuwa tunazipata, watu wanatuambia like hapo umefika pana hiki, pana kile, pana hiki, unaona like yes, vitu ambavyo vina flow hivi.
Ndio.
Ni kutokana tu mwanzo, kwa sababu unakuta watu wengi hatujui culture huku, tradition zao na vitu vyao vya huku ni tofauti na Afrika.
Ndio. Ndio.
Si Afrika shazo, ukifika sehemu utamuuliza mtu anaweza akakupa chakula, lakini sio rahisi.
Ndio.
Huku utamuuliza mtu atakuelekeza tu information hii.
Ndio.
Na kingine ambacho unatakiwa
Kwa lazima uwe unajua kuongea na kusoma.
Na kusoma.
Ya msingi hiyo.
Kingine kikubwa ambacho kinasaidia sana ni Google. Kwa sababu kila kitu ni Google. Yaani unataka kwenda hospitali, nataka kwenda ofisi ya serikali, una Google.
Lazima uje na simu ya smartphone.
Yeah, na original. Wakumbushe.
Afu kweli.
Sio Tecno, sio Oppo, sijui nini nini, hazifanyi kazi.
Kuna simu huko hazifanyi kazi, Oppo, sijui Tecno.
Ya, hata Samsung ambao copy, iPhone copy, huwezi kufanya kazi.
Hapa ndio utajulikana original ni ipi, copy ni ipi.
Upati wireless, upati chochote.
Unaipata wapi?
Yeah.
Si wadau wengi naonaga simu zao zinazingua huko, inabidi waanze kuingia mtaani kutafuta simu used.
Yeah. Ile ndio kubwa. Kwa hiyo ukishapata Google kama hivyo ukaweza kusoma, zinakurahisishia mambo. Kwa hiyo pale watu ndio walipoanza kufunguka like, ah, kumbe kuna Google, haina haja ya kuuliza. Taka ofisi ya serikali sijui lawyer gani, unaambia tu bwana address gani hii, inaingiza kwenye Google Map inakuletea ramani. Kama hujui unaingia Google, una Google inakuletea bwana labda Eli David, huyu hapa Eli David, address yake hii, ofisi yake hii. Unachukua ile address, ile address straight pale pale Google inakuletea Google Map.
Na huko huwezi ukajificha mwanangu.
Ukiclick inakupeleka hadi ofisini kwake. Kwa hiyo ni wewe.
Kitu gani utasahau pale Peter Street?
Bwana.
Mimi sitasahau nilipigwa na mvua. Saa 8 ya usiku.
Hiyo kila mtu ilimkuta, hata sisi ilitupiga hiyo.
Saa 8 ya usiku ya mvua inanyesha, huna pa kujiegemea. Tukakimbia upande wa pili kule security Muhindi.
Anakufukuza.
Go, go back, go back, go back. You're not supposed to be here.
Yeah. Yeah.
Tukaenda kule. Ah, kasema Mungu wangu nisaidie. Wewe kitu gani utasahau?
Bye bwana, heli vingi, vingi.
Njaa.
Njaa kawaida, yani pale njaa kawaida. Kwanza unajua njaa kwa sababu vyakula hatujavizoea.
Mimi nilialishaga mara ya kwanza.
Mavyakula mengi unaokula hayana chumvi, hayana mafuta, yani yapo yapo tu, mtu kabanika banika tu kwenye frying pan anakupa.
Yapo yapo tu. Tumezoea kisamvu, tumezoea nanili, tembele.
Ehe, sio ugali ukila yani piga dongo lako labda na maharage umeshiba siku nzima.
Siku imeisha hiyo.
Sasa tofauti kwanza hiyo chakula. Alafu pili kupata information ni vitu ambavyo vilikuwa vinatuchanganya. Yaani unaamka asubuhi hadi jioni unajikuta da, unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Kumbe ofisi ya lawyer iko nyuma tu hapo. Yaani ni dakika 2.
Labda tuna maneno tulikuwa tujue jinsi ya kuongea, what to search for, we didn't know.
Yeah, exactly.
Nipo na Eric Diasporatz kama kawaida. Tunarudi tena leo tunaongea kuhusu mambo mazuri sana na stories za kufurahisha. Hakikisha una like, subscribe na comment kwenye hii video. Na pia tuambie topic gani nyingine ambayo unataka tukuletee kutoka hapa Toronto, Canada. Diasporatz kama kawaida. Msisahau tarehe 2 tupo na Tarab Night ya pili phase 2, tutakuwa na Tarab Night itakuwa pale 163 Queen Street East. Tuko pamoja, asanteni sana.